Bana, siku ya leo Stan Bakora ameweza kuposti kipande cha nyimbo ambayo anategemea basi kuiachia. Lakini mwanzoni kabisa kwa nyimbo hii tumeweza kusikia sauti ya Harmonize, tumeweza kusikia pia sauti ya Mwijaku, lakini pia sauti yake mwenyewe Stan Bakora. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, kesho saa 6 kamili mchana, akaweka emoji za toxic, lakini pia all digital platform, akaweka emoji ya ngumi iliyoshikilia mkono juu, unyama mwingi humu ndani. Ngoma inaitwa Ndoa, ikiwa ni moja kati ya ngoma ambayo inawezekana kabisa humu ndani akawa ameongelewa mwanadada yule tunayemjua. Siku zote ilikuwa ni vuta ni kuvute. Mara nyingi zaidi Mwijaku pamoja na Stan Bakora ni washikaji zake Harmonize. Kama unavyojua, kama Mwijaku yuko upande wa Harmonize, pia hata Stan Bakora yuko upande wa Harmonize. Ndio washikaji ambao walipigana kwa ajili ya kumtetea Harmonize aweze kurudi katika penzi lake. Penzi lipi? Kajala Masanja, ikiwa ni moja kati ya ishara ya wawili hawa kuwa ni washikaji ambao ni wa karibu sana na Harmonize, na ndio maana hata katika hili tumeweza kusikia hata sauti ya Harmonize. Ingekuwa ni msanii mwingine basi angeweza kuwachukulia sheria direct, aidha kama nyimbo Harmonize hajashiriki ile dhahiri kabisa, kama wamechukua tu sauti yake katika maongezi hapa na pale, basi msanii mwingine, kwa mfano kama nchi ya Marekani, ukichukua sauti ya mtu alafu ukaiweka katika nyimbo yako bila ridhaa yake, hata kama ni mshikaji wako, management yake ina uwezo wa kukushtaki na wewe ukaanza kulipa fidia ya kile ambacho wamekifanya, kwa sababu kumtengeneza msanii mpaka aweze kufika hapo alipo, basi ni jambo ambalo ni kubwa sana, ni jambo ambalo linahitaji pesa nyingi sana iweze kuwekezwa. Sasa kama Harmonize hajashiriki katika hili, wametumia tu picha yake pamoja na maneno yake machache ambayo ameongea, basi yawezekana kwamba basi sheria ikachukua mkono, au wawili hao wakawa wameshakubaliana na Harmonize kwamba jambo hili halitoweza ku affect aidha kisheria au hata katika swala zima basi la kibiashara. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Stan Bakora, Mwijaku pamoja na Harmonize, je, wana muziki au wana ngoma wanaotaka kutoa kweli? Bye bye for now.